Wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika kurasa zetu za Instagram page. Kwa jina naitwa Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pilioso Pemba. Watanzania ambao mnaniangalia sasa hivi, napotuma baadhi ya video siko katika contact creator kama vile ambavyo watu wanasema. Na naomba niwafahamishe kitu kimoja leo hapa mbele ya dunia. Najua watu wengi mnanifollow na mnanifuatilia. Kesi nilizozileta hapa za ile The Don niliyekutana naye na kisa cha kuacha uzinifu. Na ushika msahafu huu kuwapa mbele ya dunia niliyoyazungumza katika story nilizokuleteeni ya yule The Don niliyekutana naye New York na kesi kwa nini niliacha zina niliyokutana nayo ndani ya uzinifu. Nasema hapa mbele ya dunia, maneno niliyoyazungumza ni ya ukweli, hakuna feki wala kuprependi wala kutaka follow wala kufurahisha watu wa Instagram page. Na kama nasema uongo, siku ya kiyama Allah akanipe hukumu yangu. Watanzania, mambo ya uzinifu nimeyaona kwa macho yangu. Asitokee mtu yoyote kutoka kusini, kaskazini, mashariki, magharibi akaja akakwambieni Sharifa huyu ni muongo, anatengeneza contact kwenye Insta yake. Sitengenezi contact hapa, sina shida ya kitu chochote. Na kuja hapa kukuleteeni habari nilizoziona kwa macho yangu. Ushirikina wana jela yao na wazinifu mna jela yenu. Mnachukuliwa spiriti zenu kwa kupromotiwa mambo ya ngono, yani uzinifu. Nayo yazungumza hapa Watanzania kuhusu zina na yule bwana tajiri niliyekutana naye, nikaacha mambo hayo nikaogopa. Watanzania, nasema tena mbele ya dunia, hata nikienda huko kiyama, basi nitakiri mbele ya Allah niliyokutana nayo yalikuwa ya ukweli. Asitokee mtu yoyote kukwambieni Sharifa chizi, Sharifa noyazungumza anatengeneza contact, Sharifa ni muongo. Wa Tanzania, nimeacha zina kwa sababu ya niliyoyaona katika zina yanavyoteketeza watu. Na urudisha msahafu. Nilichokiweka kichwani huko ni nywele nimejiweka sawa kwa ajili ya kwenda kazini. Nimeweka msahafu sasa, ninakuja kujibu komenti mbili ya kumpinga huyo pasta alichokisema. Mimi Muislamu siwezi kuingilia mambo ya watu ya kanisani, lakini pasta huyu alichokisema ndicho nilichokiona mimi kwa macho yangu. Kwa maana hiyo, huyu pasta anajaribu kukuleteeni message, lakini ninakuja watu kupinga na kusema kwamba ni muongo. Hakuna mtu anayeweza kuchukuliwa nyota yake, ni mambo ya kishirikina. Usituletee ushirikina kwenye mambo ya serious tunayotaka kuwafahamisha watu ambao tayari wanaangamia makundi kwa makundi. Watanzania, mimi ndio niliyelala na yule Zedon. Nisikilizeni ninachokwambieni hapa mbele ya dunia. Wakati amenishika siku ya mwanzo naingiliana naye yule mzee, ilikuja kitu ndani ya mwili na kwenye feeling zikawa zinanambia huyu ndiyo mume wako, huyu ndiyo bwana wako, atakupa kile unachokihitaji. Sasa relax, mpe papa akupige ukuni, maneno ya Dudubaya, akupige miti. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinakuja kwenye feeling zangu. Yule bwana alipokuwa akinichekea, Watanzania, ana meno ngiri akasome. Jamani, kama mnamjua nguruwe pori, ndio yule bwana meno yake alivyopangana. Wallahi Watanzania, nasema hapa mbele yenu, kutokana na pesa alizonazo na yale mambo alionifanya akaniconnect, nilikuwa nikimuona handsome. Nilipokuwa nikilala naye mwili ulikuwa kama unapigwa bakora. Watanzania, alichokisema pasta, na atasema mengi huyo, bado hajamaliza kwenye kanisa lake. Lakini kama hamutamuamini basi mimi nichukulieni mnasema mwenda wazimu, nimekubaliana na nyinyi, lakini sikilizeni, kuna siku katika heka heka zenu mtakuja kufikwa, mtakuja kuikumbuka peji yangu.
Mnabebwa spiriti zenu. Nilipomuona yule Zedoni usiku unavuka mwili wake unakwenda kwenye sebule, nikaufuatilia, nikenda nikalikuta kundi wakiwemo dada zake wawili wamevaa mashuka mekundu wakiwa wamezungusha mishumaa wanasali. Stori ya Zedoni muliikataa na nikaifupisha kwa sababu nilidumu naye miaka 2. Nikapapatua patupatu mpaka nikatoka katika penzi lile la kuchukuliwa kimazingara. Pesa mnazopewa mnapromotiwa kuingizwa katika lile jela. Wanalipwa wale na kuja kumjibu aliye comment kwamba mbona kuna wazinifu lakini matajiri hawana ufukara. Wale sasa ndio hawana kusameheka kwa Allah. Wale moto wao sijui utakuwa wa gramu ngapi huko ahera, kwa sababu wale sasa unaosema wewe ni wazinifu na wana maisha mazuri, wale ni kwamba wako katika kupewa utawala wa shetani na mali za kishetani kuwaingiza katika ile zina, na pesa anazopata zile ni za ofa, anapatiwa kila anapomuingiza mtu katika ile jela ya zina ambayo mnafungwa mikono yenu mkaekwa hivi. Sitamani tena kurudi katika yale maisha. Allah asijakanirudisha tena katika maisha ya kufanya haya mapenzi mpaka umri niliofikia miaka 6 unakwenda mwaka wa 7. Sihitaji mwanamume wa aina yoyote ambaye atakayeniletea story ambazo sizielewi, na kawaida huwaga simuelewagi. Ukinipigia simu nitapokea, ukiongea na mimi nitakujibu, lakini sina communication ya mapenzi na mtu. Kuna siku mtakuja kunielewa nyinyi kwenye peji yangu. Atatoka mtu atakuja kukwambieni haya ninayoyazungumza mimi. Ambao wanadada mnojitunza, endeleeni kujitunza, msubiri ndoa muolewe. Ambao tayari mshaingia katika hilo sakata la kupewa maofa na mambo mazuri, basi kujitoa kwenu hakuna mganga atakaye kutoa, hakuna dua utakayosomewa, hakuna mbuzi wala ng'ombe atakayechinjwa ukatolewa katika kile kifungo, zaidi ya kufanya ibada na kumsujudia Mola wako na kumuomba kutoka ndani ya nafsi yako akusamehe kwa ulioyafanya. Na ndio ukasikia huyo Mungu anasamehe, je kuwa wewe ndio maana yake hiyo. Sasa hasamehe kwa kusema ya Rabbi nisamehe, hapana. Anasamehe kwa kupiga goti ukakiri na ukapiga kibla chako ukamsujudia Mola wako na kusema sasa nilipofikia muda ulionipa naomba umalizike muda huu kwa kufanya mema yenye kukupendeza Allah na kunikubali. Sitaki wa confuse watu, na nimeona watu wamekuja kukulike. Sasa mulio mlike ipo hivi, hakuna mtu hapa mwenye imani ya kishirikina kama ulivyonayo wewe. Hapa tumekuja kusema tuliyoyaona, nimeyaona kwa macho yangu. Najua mnaniona ni mtu ambaye mwandawazimu kwenye mitandao, mnanichukulia kwa muonekano kwamba how come, kwa sababu pasta kaja kaongea yule analitumikia kanisa, mnaweza mkasema yeye tunamuamini, ana make sense, kwa sababu huyu kichaa hatuwezi kumuamini. Mimi jinsi nilivyojiweka na jinsi ninavyozileta message, na ndio maana mnashindwa kunielewa, mnajiconfuse. Lakini kuna watu hapa wananifahamu. Aliposema ni uongo, hakuna mtu anayevuta feeling ya mtu akamchukua mtu, ni imani za kishirikina. Amekuja kuweka kwenye comment kuenda kumwataki yule pasta aliyesema neno hili. Pasta huyu kasema neno hili, nisikilizeni ninachokwambieni tena hapa. Wakati niko katika lile penzi la Zedoni, niko katika kuomba maghfira kwa Allah niondoke pale kwenye kile kifungo cha uzinifu. Siku moja nililetewa mtihani na Allah Subhana wa Ta'ala, akaniletea mwanamme yule ninayempenda mie, na maanisha mwenye mbavu nene, mwenye kifua handsome, aliyepanda juu bonge la mtu, mwenye dimples kapose. Watanzania, nikaingia mtegoni huku nikiwa kwenye ibada. Mzigo niliuelewa Watanzania, nikenda nikachukuliwa na yule bwana. Niko katika kumuomba Allah nisamehe kwa ule uzinifu. Ilinitokea hiyo kati na kati.
Nikiwa katika harakati za kutolewa kwenye ile gereza kubwa. Nayo yazungumza hapa leo mbele yenu, nashika msahafu hapa. Asitokee mtu yoyote mashariki, magharibi, kusini, kaskazini akakwambieni Sharifa anatengeneza contact, ni contact creator kufurahisha watu, hana lolote yule. Sharifa namjua mie yule, in out, hakuna anayenifahamu mimi. Mimi naishi Marekani, niko kwenye basement yangu. Naye kaa naye ndani ya nyumba, mpangaji aje kuona sura ya mwanamume humu ndani nikiwa namuingiza humu ndani, toka aje. Hajawahi kunijua maisha yangu mpaka anaondoka. Sina maingiliano na mtu, kuna vitu ni private navifanya. Kuna mambo nayaropokwa kwenye mitandao ambayo najua haya hayana matatizo. Kama wewe utayabeba utakavyoyabeba sawa. Lakini kuna mambo wa Tanzania na kuleteni hapa ni true story. Swala la Zedon na swala la kuacha uzinifu, na hapa kwa aliye mbinguni na ardhini, Allah huyu ambaye mmiliki wa hii dunia, nao yasema hapa kama yana uongo ndani yake. Yaumul kiyama nitakuwa na hukumu yangu. Narudisha. Hakuna anayenijua mimi. Ananijua mimi kwa kuongea kwenye simu tu. Najijua mimi mwenyewe, maana ndiye ninayehangaika na ulimwengu na maisha yangu. Nilipokutana naye yule kijana, tukaenda hotelini kwenda kutaka kupigana miti wa Tanzania. Niko kwenye kitanda, yule bwana akanambia ninakuja, naenda nje nakuja. Nikiwa namsubiri pale kusubiri kupigwa ile miti, nikaanza kusali, ikanijia sala pale, nikaanza kumuomba ya Allah, maneno ninayajua mwenyewe niliyoyaswali pale. Wakati niko katika ile sala, nikasikia mlango wa hoteli unagongwa wa chumba changu. Nikaenda nikachungulia kwenye kile kitundu cha kumwangalia anagonga nani, sikuona mtu, mlango sikufungua. Nimeendelea kukaa kwenye kile kitanda. Naendelea kufanya maombi. Kwa Kikristo mnaita maombi, kwa Kiislamu tunasema kuomba kwa Mungu. Ya Rabbi niondoe hapa. Ilikuja kitu kikanikumbusha, nini unafanya Sharifa? Nikasikia tena mlango unagongwa wa kile chumba cha hoteli, nikiwa nimepelekwa pale kwenda kupigwa miti na lile handsome. Nachungulia nakuta sioni mtu kwenye ile sehemu ya mlango. Nikarudi tena pale nikakaa kitako, nikiwa nimeweka mikono hivi na muomba Allah niondoe hapa, sijui nimefikaje. Mara yule bwana akaanza kugonga lile lango akiwa anatoka nje, yule mpigaji miti sasa. Wakati anagonga anagonga anagonga, mimi nikaenda nikamchungulia, nikamuona, nikafungua mlango, funguo anayo mkononi, lakini alihumiwa. Alipata muhuma yule baba aliyeniingiza pale kwenye hoteli. Nikiwa katika zile ibada za kutaka kuacha zina, ulinitokea huo mkasa. Yule bwana akaingia chooni akaanza kujamba hapa pa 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 pa, mashuzi yakiwa yanamtoka. Mimi nikiwa nimekaa nasubiri kupigwa miti, mashuzi yakiwa yanaendelea. Story ya uzinifu sijakumalizieni kwa sababu nina heka heka nyingi. Watanzania, yule kijana alipotoka chooni kupiga yale mashuzi, anakuja sasa kwenye kitanda kutaka kunipelekea moto, kunipiga miti. Ananigusa tu Watanzania, anasema hapa mbele yenu, nikiwa nimeushika msahafu, sisemi uongo ninachokisema. Yule bwana hakudisa. Akawa sasa mashine haiji juu, tuko pale tunatizamana. Nini? Dua niliyoisoma pale, na ndio maana mkaambiwa mnapoingiliana mlioana muanze na dua, ndio mnapata mtoto mwema na ndio mkapata baraka kutoka kwa Mola wenu. Yule bwana hakudisa kwenye ile hoteli, na kashailipia usiku wa kucha nipige miti. Watanzania akapata lepe la usingizi, nikapata lepe la usingizi. Hakukuwa tena na matombaji kwa sababu bwana hakupata mdiso. Watanzania, narudia tena kuushika msahafu, ninachokizungumza hapa ni ukweli, na kama nasema uongo Allah akanihukumu siku ya mwisho. Yule bwana kufika saa 8, mimi nikaja nikapata kama kufungua jicho moja kama sungura.
Yule bwana nikamsikia anatamka maneno yafuatayo, ada kadabra. Akaanza kupapatika kama kuku pale kwenye kitanda. Ada kadabra, ada kadabra, anajipiga katika yale nini ile kitanda na zile chaja za kitanda. Nikaruka kwenye kile kitanda nikasimama pembeni nikasema Allahu Akbar. Mwanamume yule akawa anapapatika kama kuku pale huku akisema ada kadabra. Nikamshika kichwa nikamtuliza, akashtuka. Alivyoshtuka pale pale mimi nikaita Uber nikaondoka, nikaogopa lile sakata nililoliona. Nilivyorudi nyumbani wa Tanzania, kwa sababu sikulala usiku ule kwa sababu ya yule kijana kutamka maneno ya adakadabra. Nikarudi ndani mwangu nikapata lepe la usingizi, nikasema wacha nilale kwa sababu ilikuwa saa 8 mpaka saa 9 za usiku, saa 10 asubuhi nimpigie simu nimsikilize. Nilimwacha pale pale hotelini. Mimi nikachukua Uber nikaondoka kwa sababu niliogopa yale mambo niliyoyaona pale. Asije akanifia mkenda jela, alikuwa anapapatika. Asubuhi wa Tanzania, kabla ya asubuhi pale nilipopata lepe la usingizi, nikahisi mtu kanijia mbele yangu akanambia, Sharifa, unajua kwa nini alisema adakadabra? Yule bwana uliyekutana naye anakwenda kanisani kuomba nguvu za kukamata watu. Kuna mapasta munawalaki nyuma ya pazia kama mashehe wanaofanya visomo vya kuchinja. Jora moja, wako baadhi ya mapasta wanatumia makanisa kuwamaliza waumini wanaowaswalisha pale. Nikaletewa ujumbe kuambiwa kwamba yule kijana ni miongoni mwa vijana, kuna makanisa wanayatumia kwenda kufanya ibada zao za kiroho na kutumia neno la adakadabra. Huo ndio ujumbe nimekuja kuweka hapa, mkiutaka musiutake, lakini kuna pasta baadhi yenu mnaitumia dini vibaya kuwaingiza waumini sehemu mbaya, kama mashehe mnavyoitumia Qur'ani kuchinja na kuwachukua waumini kuwapeleka kwa Beelzebub. Habari ndiyo hiyo. Kwa habari za kutisha za kustaajabisha, sanaa, burudani na michezo, tuko hapa 24 hours. Kwa visa vya mpangaji, visa vya Marekani, New York City, vyote mtavipata hapa kwenye peji yangu up to date.